Mheshimiwa afisa mtendaji. Kwema. Sawa mama, naona mnaendelea na kazi, mna uchapa mwingi. Sasa mheshimiwa, samani. Samani sana ndugu yangu. Sasa kuna jambo moja ambalo nataka nikueleze. Unajua niko hapa yani hapa nyumbani kwangu hapa kama unavyo mtaa wa kanisani hapa hapa. Sasa sikiliza. Kuna tatizo hapa kwa sababu kuna bwana mmoja nadhani sasa hivi ni mwezi unaelekea mwezi. Yaani huyu bwana namuonaga hapa kila siku. Yaani hiyo gari yani yupo hapo mara yani anapika, yani mara sio anafanya kitu gani gani. Yaani kiukweli hatujaelewa yani anafanya nini hapa, yani kuna issue ipi hatuelewi. Sasa mtendaji, kama ikiwezekana, kwa sababu mimi hapa nimeshaona kama hii itakuwa ni tatizo. Si unajua hizi habari za sasa hivi za utekaji, mtu anaweza kakaa hapa labda ana michoro yake. Kesho kesho kutwa unashangaa mtoto wa jirani ameondoka. Sasa mimi naomba tukutane. Uko wapi? Mheshimiwa. Umesema uko wapi? Hapo kanisani.
Sasa kama utaweza mheshimiwa, naomba upite hapa kwangu ili umwangalie huyu ndugu yangu, kwa sababu yuko hapa mpaka sasa hivi anafanya mambo yake hapo. Njoo utanikuta hapa hapa. Hapa hapa. Niko nakusubiri. Yupo. Haya, asante.
Aha, Nyawa, leo una kitu gani kingine? Maana we ni msumbufu.
Kiukweli mheshimiwa, acha tu niwe msumbufu kwako.
Mm. Mhm.
Lakini mimi si msumbufu.
Mm.
Bali mimi naisaidia nchi katika kuonyesha vitu ambavyo ni vibaya na vitu ambavyo ni vizuri.
Ni vizuri. Mhm.
Sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Kuna tatizo hapa mtaani kwetu.
Lipi tena?
Mimi nashukuru umefika kwa wakati.
Sawa.
Lakini kuna jambo ambalo linaendelea hapa katika huu mtaa hatulielewi. Yaani hususan mimi. Yaani mimi kama mimi silielewi. Ndio maana imebidi nikupigie simu kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio unatusimamia, wewe ndio unafanya kila kitu.
Sawa.
Wananchi wamekuamini.
Mhm.
Mheshimiwa, kama unavyoona mbele yako pale, tizama pale. Kuna ile gari pale.
Mm.
Si kuna yule bwana pale unamuona anapika pika pale.
Ndio.
Sasa yule bwana sasa hivi ni mwezi mzima.
Mm.
Yaani ana mwezi, mimi toka naanza kumuona, ana mwezi mzima yuko hapo.
Yaani mwezi mzima anaishi hapo, analala hapo, anafanya nini?
Ndio sielewi.
Mhm.
Yaani hicho unachoniuliza hata mimi sielewi. Kwa sababu namuona asubuhi mara anatoka na mswaki, anapiga mswaki, akimeza mswaki mara ametoa jiko anaanza kupika. Sasa mimi najiuliza kuna issue gani hapo?
Mm.
Na kilichonishtua zaidi, labda nikwambie mheshimiwa, mpaka ikafikia hatua mimi kukupigia simu ni kwa sababu hii teka teka. Yaani watu sasa hivi wanatekwa, wanateka watoto.
Hilo linajulikana sasa hivi sana.
Linajulikana na limeenea hata yani Tanzania nzima.
Mm.
Sasa nikasema nikuite kiongozi wangu ili twende tumuulize au ukamuulize.
Sawa.
Mimi sinayo mamlaka. Wewe uende ukamuulize kwamba kwa nini yuko hapo siku zote na ametoa taarifa kwa nani kuwepo hapo mwezi mzima.
Mm. Na mimi sina taarifa hizo, ndo unaniambia na ninashangaa unavyosema mwezi mzima. Yaani inakuwaje mtu unaishi mwezi mzima sehemu moja afu kwenye geti?
Ndio yule bwana. Sasa mheshimiwa, hapa tusipoteze nani, anaweza katoka hapa kaondoka. Kwa hiyo tumwai.
Sawa.
Twende hapo hapo alipo ukazungumze naye.
Naomba tuende tukajue nini kinaendelea.
Mimi sitaongea kitu chochote.
Hakuna shida.
Lakini ngoja kwanza mheshimiwa, samahani.
Mhm.